Kwa nini tunasherehekea Christmas tarehe 25? Kwa nini tunasherehekea Christmas? Wengi kwa kupitia maandiko,
So many,
kwa kusoma maandiko
by reading the scriptures,
walikuwa wanafahamu kwamba
they knew that
siku moja atakuja Mesia,
one day the Messiah will come.
the Messiah, the Savior.
Aliye Mwokozi.
Walifahamu kwamba atakuja mpakwa mafuta wa Mungu ambaye
They knew the anointed of God will come home,
Mungu atampaka mafuta kwa ajili ya kuwakomboa,
that God will anoint to redeem them,
kwa ajili ya kuwakomboa.
to save them.
Kwa hiyo kupitia scripture ambazo pia tutaangalia, kupitia maandiko mbalimbali, walipata kujua kwamba Mesia atakuja.
That through the scriptures that we shall also see, they got to know that the Messiah will come.
Lakini alipokuja,
But when he came,
my God, hawakujua kama ndio yeye.
they didn't know if he was the one.
You know, unaweza ukawa unatamani kwamba I wish, natamani kukutana na Mungu, natamani kukutana na Mungu.
You might wish to encounter God.
Siku nikikutana na Mungu nitafanya hivi, nitafanya hivi.
The day that I'll encounter God, I'll do this and this.
Lakini ukakutana naye afu usijue kama umekutana naye.
You might have an encounter with God and don't know.
Hiki ndicho ambacho kiliwatokea watu wengi wa kabila la Kiyahudi
This is what happens to so many people of the tribe of the Jews,
ambao mpaka leo wapo ambao wanamsubiria Mesia.
whom until today they are waiting for the Messiah.
Na kwa sababu hiyo watapewa Mesia wa uongo, kwa sababu Mesia wa kweli alishakuja.
And because of that, they'll be given the false Messiah. Because the true Messiah had already come.
Ndio maana tunasherehekea Christmas.
That's why we are celebrating Christmas.
Hallelujah.
Amen.
Why are we celebrating Christmas?
Kwa nini tunasherehekea Christmas?
Christ Mass.
Christ Mass.
Ni kwa sababu tayari Kristo alishakuja. The Christ already came.
Ni kwa sababu Kristo alishakuja.
Mesia alishakuja.
The Messiah had come already.
Ndio maana tunasherehekea.
That's why we're celebrating.
Sababu Christmas ni kumbukizi ya siku ya kuzaliwa kwake Mesia,
It is the remembrance of the birth of the Messiah.
kuzaliwa kwake mkombozi.
The Savior was born.
Nani? Yesu Kristo.
That is Jesus Christ.
Kwa hiyo maandiko mbalimbali yalizungumza kuanzia, watu hawajui hii. Unajua Biblia
The Bible
ipo au ilikuja ikimpicture Yesu Kristo kuanzia mwanzo.
came picturing Jesus from the beginning.
Yaani ukisoma Biblia, na this is the highest level of understanding of the word of God.
Hii ni level ya juu sana ya ufahamu ama uelewa neno la Mungu.
At the highest level. When you read the word of God, you read the scripture, you begin to see Jesus.
Unaposoma maandiko, unaanza kumwona Yesu Kristo.
You see Jesus in every part of scripture.
Unamwona Yesu Kristo katika kila eneo la maandiko.
This is the highest level of understanding.
Hii ni level ya juu zaidi ya ufahamu.
Of understanding, yes. Kumbuka Yesu alipowauliza wanafunzi wake,
When Jesus Christ asked his disciples,
watu wanasema mimi ni nani?
what do people say who I am?
Kwa nini aliuliza vile? Kwa sababu anafahamu watu wamekuwa wakichunguza maandiko. Na kuna mahali anasema nyinyi mwachunguza maandiko mkizani ya kwamba mtapata uzima kwa hayo, lakini hamtaki kuja kwangu. Kwa aliuliza wanafunzi wake, okay, watu wananisema mimi ni nani? Sema wengine Elia, wengine nabii yule.
What do people say? Others Elijah.
Walikuwa hawana uhakika.
They had no assurance.
Hawana uhakika kwamba huyu mtu ni nani.
They had no assurance that who this man was.
Then akamwambia, okay, nyinyi mwasema mimi ni nani?
Whom do you say that I am?
Petro akasema wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu.
Peter said, you are Christ, the Son of God.
Oh, wow. Wow. Akamwambia ufunuo huo
That this revelation,
mwili na damu haviwezi kukufunulia, haviwezi kukupa kitu kama hicho.
flesh cannot reveal to you such things.
Kwambia ulichokizungumza ni beyond ya kile ambacho ulikuwa unakisoma.
What you spoke, it is beyond what you read.
Wow. Manake kile ambacho unakisoma unatakiwa uone zaidi ya vile ambavyo unasoma.
What you are reading,
Wow.
you must see beyond of what you are reading.
Hallelujah.
Amen.
So this is what we are trying to look today.
Hiki ndicho ambacho tunaangalia leo hii.
Yes, we are looking today. Na kwa kuanzia hapo mtu angalie Mathayo.
From here, let's see the book of Matthew.
Mathayo sura ya kwanza
Matthew chapter 1,
ambako kunazungumzia kuzaliwa kwake Yesu.
where it speaks of the birth of Jesus Christ.
Kabla Hajazaliwa alishazungumzwa.
Before he was born, he had spoken.
Mungu alishazungumza.
God had spoken.
Utaona tutaenda mpaka kitabu cha Mwanzo kabisa,
You'll see to the very first book,
ambapo hujui kama Mungu alikuwa anazungumzia ujio wa Kristo Yesu.
where you did not know if God was speaking for the coming of Jesus.
Ila tutapata kuangalia.
We shall get to see.
Kabla hajazaliwa, yes, Mungu alishazungumza kwa vinywa vya manabii wake tangia mwanzo kwamba atakuja atazaliwa Mwokozi, kwamba atakuja atazaliwa Mesia, kwamba atakuja atazaliwa Mkombozi, kwamba atakuja.
Before he was born, God has spoken through the mouth of his prophets since the beginning that he'll be born the Savior, the Messiah will be born, the Savior will be born.
Wow. Kwa hiyo tunaangalia hapo Mathayo sura ya kwanza kuanzia mstari wa 18, maandiko yanasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Kabla hawajakaribiana, maanake kabla hawajakutana kama mke na mume, Yusufu akapata kugundua kwamba Mariamu mke wake ni mjamzito.
Joseph knew that Mary, his wife, was pregnant.
Mstari wa 19, naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki. Unajua sifa ya kwanza ya mume lazima awe ni mtu wa haki. But I'm not here to speak about your husband. Wow. Anza, kwa vile Yusufu mume alivyokuwa ni mtu wa haki, asitake kumwaibisha. Unajua mtu mwenye haki yoyote hayuko tayari kuona kwamba aibu inampata mwenzie.
An upright man, any man, is not ready to see the shame gets to the other person.
Aibu inatokea kwa mwingine.
Shame happens to another person.
Mume mwenye haki, mume wa haki hayuko tayari kuona ya kwamba mke wake anaaibika.
An upright and just man
Wow.
is not ready to see his wife be put to shame.
According to scripture.
Kutokana na maandiko.
Don't quote me wrong.
Msinielewe vibaya.
Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitaki kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Kwa nini alitaka kumwacha kwa siri?
Why did he want to leave her in secret?
Alitaka kumwacha kwa siri, lengo asimwaibishe, kwa sababu kwa tamaduni za Kiyahudi mwanamke alikuwa akiwa ni mjamzito nje ya ndoa, manake tayari ni laana.
The purpose not to shame her, because with the tradition of the Jews, if a woman is pregnant out of marriage, that was a curse.
Ni laana.
It was a curse.
Kwa hiyo ili asimwaibishe, kwamba ili asionekane, asikutwe na aibu ya kwamba amebeba ujauzito nje ya ndoa, alitaka kumwacha kwa siri kimya kimya, ili watu wasijue. Manake this is the wisdom.
Hii ni hekima.
Ni mtu mwenye hekima, ni mtu wa haki, hataki kumwaibisha mke wake.
He's a wisdom man. He's an upright man. He doesn't want to shame his wife.
Then mstari wa 20, basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto. Malaika wa Bwana, now this is real dream.
Hii ni ndoto halisia.
Ni ndoto halisi, ni ndoto ambayo
It was a dream that
ni zaidi ya ndoto, ni maono yaliyo katika uhalisia, kwa sababu alichokuwa anakiota kilikuwa kinatokea muda ule.
it is more of a dream that what he dreamt was happening at that time.
Aliyokuwa anayasikia alikuwa anaambiwa live. It was a live dream.
Ilikuwa ni ndoto halisia.
Yes, ni ndoto halisi, it's a live dream. Kuna ndoto ambayo unaweza
There's a dream in my dream,
ukaota kitu ambacho ni cha baadaye kinakuja kitatokea.
and dream something that will happen later on.
Maanake ukawa unapata taarifa ya mambo ambayo yanakuja.
And you get information of things to come.
Kuna ndoto ambayo unaweza ukaota ya mambo ambayo yameshapita.
There's a dream you might get for things which have passed.
Yes, yameshatokea, ila unapata taarifa sasa.
They've happened. You get information now.
Lakini kuna ndoto ambazo unaweza ukaota it's a current, yani it's a current situation ambayo ipo.
Ni hali inayoendelea kwa muda ule.
We call it live dream.
Ndoto inayoendelea kwa muda ule.
Yes, kwamba unaota kitu ambacho kina, okay, let's say umepumzisha mwili ndani mwako, alafu unapata ndoto kwamba wezi
Let's you are sleeping and you get a dream that thieves
wanataka kuiba nyumbani mwako, lakini unachokiota muda huo kweli wapo wezi nje ya nyumba mwako wanapanga namna gani ya kuiba.
wants to rob in your house. What you dream, it is true there are robbers outside your house planning how to rob.
Ni ndoto, lakini ni sasa ni maono ambayo kwa muda ule Mungu anakueleza kitu ambacho kinatokea au saa hiyo kipo saa hiyo.
It's a dream, but
Ndicho ambacho kilitokea kwa Yusufu.
It is what happened to Joseph.
Akiwa katika kufikiri, alianza kufikiri.
As he was thinking, he began to think.
Maandiko yanasema alifikiri moyoni mwake, aliazimu moyoni mwake amwache mke wake kwa siri.
He thought in his heart. He desired in his heart to leave his wife in secret.
Then akaenda kupumzisha mwili.
As he laid his body, when he laid his body, the angel came in a dream.
Alipopumzisha mwili, malaika akaja katika ndoto. Kuna wengi wengi ambao malaika wa Yesu ameshakuja katika ndoto na kuzungumza nao, lakini hawakujua kama ni malaika. Wengi sana. Okay. Maandiko yanasema basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto, akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Bikira.
A virgin.
Mstari wa 21, naye atazaa mwana, nawe utamuita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi zao. Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama. Sasa malaika anamrejesha Yusufu katika ahadi
The angel is restoring back Joseph in the promise
ambazo Mungu alizungumza kwa vinywa vya manabii.
that God spoke through the mouth of the prophets.
Na hapa anazungumziwa nabii Isaya.
And they're speaking of Prophet Isaiah.
Malaika anasema hayo yote, mstari wa 22, yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema. Manake Bwana alisema kwa kinywa cha nabii kwamba, mstari wa 23, tazama bikira atachukua mimba naye atazaa mwana, nao watamuita jina lake Emmanuel. Watamuita, sio ataitwa. Come on, come on. Watamuita jina lake Emmanuel. Kina nani watamuita?
Who shall call him?
Because this is not God.
Huyu si Mungu.
Mungu anasema utamuita jina lake Yesu.
God is saying you shall call his name Jesus.
Ndio maana watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwa nini maandiko yalisema utamuita jina lake Emmanuel, lakini hakuitwa Emmanuel.
And that's why so many people have been questioning why, but he was not called Emmanuel.
Hakuna mahali kwenye Biblia utasoma ambapo Yesu aliitwa Emmanuel.
Yeah.
Alipozaliwa tu alipopewa jina la Yesu ndio hilo hilo mpaka alipoondoka. Not Emmanuel.
Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu halikutoka kwa Mungu. It's not God.
You mean the name Emmanuel did not come from God?
Kivipi? Yes. Look the script, the context.
Okay.
Malaika anasema hivi. Okay. Mstari wa 21, naye atazaa mwana nawe utamuita jina lake Yesu. Manake muite Yesu. Manake anapewa jina la kumuita mtoto. Nawe muite jina lake Yesu. Utamuita jina lake Yesu. Manake hilo ndilo jina ambalo unatakiwa kumuita. Unaelewa vizuri?
Yes, Prophet.
Okay. Asema hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama bikira atachukua mimba naye atazaa mwana, nao manake wengi, mene. Nao anazungumzia watu wa Israeli, Wayahudi, watamuita jina lake Emmanuel. Kwa nini? Kwa sababu zamani okay, moja ya sheria ambazo Musa alizileta, maagizo kutoka kwa Mungu, sheria ya kwanza aliambiwa usilitaje bure jina la Mungu wako. Kulikuwa kuna namna ambapo walikuwa kila wanapolitaja jina la Mungu lile Elohim, kulikuwa either kuna jambo baya linatokea walipokuwa wanalitaja bila sababu. Enzi hizo walipokuwa wanalitaja jina la Mungu pasipo, kwa sababu tayari walishaambiwa usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Kwa walipokuwa wanalitaja, either wanakuta mtu analala au kuna ubaya unatokea, kwa wakawa wanaogopa kulitaja jina la nani? Jina la Mungu. Sijui kama naeleweka vizuri.
Yes, Prophet.
Kwa sababu ya hofu hiyo, kwa sababu ya kuogopa kwamba kila tunapolitaja jina la Mungu kuna jambo linatokea. Sasa hatutamuita jina lake, tutamuita Emmanuel. Oh, hallelujah.
Amen.
Kama tutamuita jina, ndio maana anasema watamuita, wata wengi, they shall call Emmanuel. Sasa malaika ananukuu prophecy
The angel is quoting the prophecy,
Ananukuu nabii ambao ulitolewa na nabii Isaya.
the prophecy that was prophesied by Prophet Isaiah.
Ukisoma Isaya sura ya 7 mstari wa 14. Karabashatorogosha lazuvedia karush kadera hastelavilati ya koja. Isaya sura ya 7 mstari wa 14. Nao. Kwa hiyo bikira kwa nini it was a sign.
Ilikuwa ni ishara.
It was a sign. Manake mtakapoiona hii ishara,
Ishara. When you shall see this sign,
manake mjue kwamba alichokizungumza Bwana kimetimia.
know that what the Lord spoke has been fulfilled.
Kivipi? Angalia Isaya sura ya 7 mstari wa 14. Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Ishara hii ikoje?
How is this sign?
Ishara hii ya namna gani? Tazama, bikira atachukua mimba. Manake mtakapokuja kuona bikira amechukua mimba, mjue hiyo ni ishara.
When you get to see a virgin carries a pregnant, know that is a sign.
Kwa kitendo cha bikira kuchukua mimba, kubeba mimba pasipo mume, kwa sababu haiwezekani bikira awe na mimba tangu lini?
Without a husband,
Yaani bikira anakuwaje na mimba?
impossible.
Sasa mtakapoona kwamba bikira amekuwa na mimba, mjue hiyo ni ishara kutoka kwa Bwana. Ndio maana Mariam akawa mjamzito angali ni bikira kabla hajakutana na mume wake. Maanake ilikuwa ni ishara.
That was a sign.
Asema tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamuita jina lake Emmanuel. Kuna namna ambapo sitaki kusema kwamba prophet naye alimiss kitu fulani.
There's a way.
Sitaki kusema hivyo. Prophet anasema naye atamuita jina lake. Manake prophet alijua kwamba mtoto ataitwa naye yasema naye, sio nao, naye, ila Mungu akaja akamuita nani? Yesu. Sema nao utamuita jina lake Yesu, not Emmanuel.
Yeah.
Asema nao naye atamuita jina lake Emmanuel. Ila Emmanuel hakuitwa na Mungu. Emmanuel aliitwa na nani? Na wanadamu. Maana yake ni nini? Mungu pamoja nasi. Sasa kumbe ilikuwa sio kwamba awe na lile jina.
That means God with us. That means
Ilikuwa ni swala la kwamba sasa Mungu yupo katikati ya wanadamu. Mungu pamoja nasi.
that God with us.
Kwamba kile kitendo cha Mungu kuja kuzaliwa katika dunia, kile kitendo, that is Emmanuel.
The act of God being born in the world, that act is Emmanuel.
That is Emmanuel. No, sio kwamba aitwe, sio kwamba aishi akiwa na jina la Emmanuel. That thing, it is Emmanuel.
Oh.
God with us.
Us.
Kwa hiyo now God is with us. Kwamba sasa Mungu pamoja nasi. That we call Emmanuel. Ndio maana hakulitumia jina la Emmanuel kwa sababu sio jina ambalo alitakiwa kuwa nalo. Sio jina ambalo alitakiwa alibebe. Alitakiwa alibebe jina la Yesu ambalo limebeba maana ya kuokoa, Mwokozi, Soter in Greek.
Amen.
Kwa hiyo okay, kwa nini wajua moja ya sherehe ambazo zinasherekewa karibia na kila mtu duniani, ulimwenguni?
Yeah, one of the celebrations celebrated by everybody in the world.
Yeah, it's a Christmas.
It's Christmas.
A Christmas. Chunguza utaona dunia nzima, wapagani, watu wa dini wote wanasherehekea Christmas. Wote, wote, I'm telling you. Wote wanasherehekea Christmas. Kwa nini? Sababu si unique. It's a unique. Yes, it's a unique.
Yeah, ni sherehe ya kipekee.
Yeah, ni sherehe ya kipekee, ya kipekee sana.
Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikuja katika ulimwengu. Maana yake nini? Ahadi zile ambazo zilikuwa zimeahidiwa, nabii zile ambazo zilikuwa zimetoka kwa vinywa vya manabii wengi zilikuja kutimia. Huyu huyu Isaya, ukimsoma Isaya sura 11 anazungumzia kuhusiana na branch na shina chipukizi lililotoka katika shina la Yese. Isaya sura ya 11 kuanzia mstari wa kwanza. Kwa hiyo zote hizi zilikuwa zinampicha nani? Yesu. Ukimsoma Mika, ukisoma kitabu cha Mika, Mika naye alikuwa ni nabii.
When you read the book of Micah, he was a prophet.
Mika sura ya 5. Mika Anazungumzia kwa habari ya Bethlehem anaposema Bethlehem sasa hu mdogo tena, maana kwako atatoka mtawala. Maana kitendo cha kwako kutoka mtawala, you are no longer a small, you are no longer a normal.
Wewe si tena mtu wa kawaida.
My God, I want us to look at this thing for a moment.
Yeah.
Kidogo tuangalie hichi kitu. Thank you, Father. Thank you, Holy Spirit. Kabo shalakaskelavia kokraskade. Rakoja dia bankradoske lavasanta raba shadeya. Wow. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Karo shatalavazedia. Holy. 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 Holy forever. Thank you, Holy Spirit. Oh, Mika sura ya 5 mstari wa kwanza.
The book of Micah chapter 5 verse 1.
Thank you, Lord Jesus. Oh. Mika sura ya 5 mstari wa kwanza. Maandiko yanasema hivi: sasa utajikusanya vikosi vikosi, e binti wa vikosi. Yeye amemhusuru, watampiga mwamuzi wa Israeli shavuni mwake kwa fimbo. Mstari wa pili, bali wewe Bethlehem Efrata, uliye mdogo kwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli, ambaye ndio maana
And that's why
ibidi azaliwe Bethlehem.
he had to be born in Bethlehem.
Unajua Bethlehem in Greek inamaanisha the house of bread.
Bethlehem in Greek, the house of bread.
House of bread.
Nyumba ya mkate.
Yes. That's when ndio maana yeye alipokuja akasema I am the bread from heaven.
Oh. Okay.
Yes, Bethlehem is the house of bread. Kwa hiyo anasema ewe Bethlehem Efrata uliye mdogo kuwa miongoni mwa elfu za Yuda, kutoka kwako wewe atanitokea mmoja atakayekuwa mtawala katika Israeli.
Ni nyumba ya mkate.
Maanake mtawala katika Israeli, prophecy ilisema lazima atokee Bethlehem.
A prophet said should come from Bethlehem.
Lazima atokee Bethlehem.
Has to come from Bethlehem.
Anasema ambaye matokeo yake yamekuwa tangu zamani za kale, tangu milele. My God. Matokeo yake yamekuwa tangu zamani, tangu milele. Maanake hili swala liko programmed from the beginning. Hili swala manake when we are celebrating Christmas, we are celebrating something that we are originated from the beginning,
Tunaposherehekea Christmas, tunasherehekea kitu ambacho tulikuwa nacho
from everlasting.
tangu mwanzo.
Yes, it was originated from the beginning. That's why it is a popular, it's a big among, it's a big one.
No.
Wow. Ukisoma Mathayo, yes, anapokoti hii, yes, Mathayo sura ya pili. Thank you, Holy Spirit.
Matthew chapter 2
Thank you, Holy Spirit. Mathayo sura ya pili. Mstari wa 6, maandiko yanasema, okay, wale mamajusi walipotokewa, walipotokewa na malaika wakaambiwa habari za kuzaliwa kwa mfalme.
verse 6.
Nao walipotaka kwenda kwa ajili ya kumsujudia, kutoa zawadi, walipokuwa wamefika Israeli, wakapita kwa mfalme Herode, wakampa habari kwamba tumesikia, yes, amezaliwa mfalme, kwa tumekuja kwa ajili ya kutaka kumuona. Okay? Now look. Mstari wa 5, Mathayo sura ya 2 mstari wa 5. Nao wakamwambia katika Bethlehem ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii. Nabii nani? Mika, ambaye tumetoka kumsoma.
Okay, upate maana mzuri. Look, Mathayo sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Now, you know this is danger.
Hii ni hatari.
Unakuja kumuuliza mfalme mbele ya mfalme.
You're asking for a king in front of a king.
Unategemea nini? Yaani unamuulizia mfalme, unauliza habari za mfalme mpya mbele ya mfalme wa zamani. Unatarajia nini? Wakasema yuko wapi aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Wakati wanaomuuliza ni mfalme wa Wayahudi wa kwa wakati Herode. Yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Tumekuja kumsujudia. We have come to bow to a king, not you.
Tumekuja kumsujudia mfalme, sio wewe.
It means it is like to say that your era has come to an end.
Wakati wako umefika mwisho.
It's come to an end.
But they knew he was a king.
Yeah.
When they were speaking to him,
They were speaking to him. He was a king.
the wise men knew they were speaking to a king.
Yes. Wise men knew they were speaking to a king.
And they were never afraid.
They were never afraid because they were guided by Holy Spirit. They were led by God.
Okay.
They were led by God because they were told by God through the mouth of an angel that go to Bethlehem. The king is born. Come on. You know, when the king is appearing somewhere, all the fake kings must disappear.
Yeah.
Wow. The real king. Okay, kuna wafalme lakini yupo mfalme wa kweli. The true king is Jesus Christ. The King of kings.
Amen.
And who are other kings? It's us.
Wafalme wengine nani? Ni sisi.
Wafalme wengine ni sisi. Tunapomuita mfalme wa wafalme kwa sababu wafalme wengine sio wa kidunia, no, no, no. Sisi hapa. Kwa hiyo yeye ni mfalme wa sisi wafalme. Now look. Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika. Kwa nini afadhaike? Kwa sababu amesikia habari za mfalme mwingine. Alifadhaika. Na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Ndipo sensa ilianzia hapa.
Census, the counting of people.
Yes, counting of people.
Okay.
Today, yes, sensa, yes, counting of people hapa.
Yeah.
Kwa mfalme alituma kwamba watu wote wahesabiwe. Lakini tension sio kutaka kujua tuna watu wangapi. Tension ni kutaka kujua huyu mfalme yuko wapi, lengo amwangamize. Nao wakamwambia, mstari wa 5, katika Bethlehem ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii Mika, sasa tuliomsoma. Anasema mstari wa 6, nawe Bethlehem katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Manake maadam kwako anatoka mtawala, maadam mfalme anazaliwa kwako, manake wewe sio mdogo tena.
So long from you comes a ruler, a king is born from you. You are no more little.
Ndivyo ilivyo hata leo, yeyote ambaye Kristo anazaliwa moyoni mwake, manake huyo sio mtu wa kawaida tena, sio mtu wa kawaida. Kwa hiyo tarehe 25 siku ya Jumatano, ambapo nawakaribisha, yes, nawakaribisha wote, karibu sana kwa nyumba ya Mungu Kifuru.
On the 25th, on Wednesday, I would love to welcome all of you. You're welcome to the house of God here at Kifuru.
Tutakuwa na get together.
We shall have a get together.
Yes, get together, tutakuwa na chakula cha pamoja. Maandiko yanasema tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Kwa tutakuwa na kusherehekea pamoja, kusherehekea hii kumbukizi ya kuzaliwa mfalme mtawala Yesu Kristo. It's a love because love is born.
Ni upendo, kwa sababu upendo umezaliwa.
Love is born. Kwa hiyo if love is born, we have to share the love.
Upendo umezaliwa. Imetupasa kushirikiana katika upendo huo.
Kwa tutashare love kwa pamoja, tutakula, tutakunywa, tutakata keki kwa ajili ya Kristo Yesu, tutacheza mziki, tutaimba, tutafanya mambo mengi sana hapa kwa nyumba ya Mungu. Kwa hiyo karibu, napenda kuwakaribisha watu wote. Karibu sana tarehe 25 siku ya Jumatano kwenye nyumba ya Mungu. Let's have fun together.
Amen.
Amen. Kwa hiyo siku hii tunapoisherehekea, ikiwa Kristo amezaliwa ndani mwako,
If Christ is born in you,
manake upendo umezaliwa ndani mwako, manake wewe sio wa kawaida, kama vile Bethlehem ilivyokuwa.
love is born in you. You're not ordinary, just as the way Bethlehem was.
Kwa sababu unabii ulitoka kwamba Bethlehem wewe sio mdogo tena, kwa sababu kwako ametoka mtawala, sababu kwako amezaliwa mtawala, mfalme.
Prophecy came that Bethlehem,
Kwa haiwezekani kwako azaliwe mtawala mfalme alafu uwe wa kawaida. The same, haiwezekani Kristo Yesu atoke awe ndani yako, azaliwe ndani ya moyo wako alafu wewe ubaki kama ulivyo. Never. Manake kama ulikuwa hujui Yesu Kristo yupo ndani yako, wewe umezaliwa mara ya pili, manake mfalme anaishi ndani yako, manake wewe unamhost mfalme, alafu maisha yako yamekuwa kawaida kwa sababu ulikuwa haujui. Unapokwenda kusherehekea hii Christmas ya safari hii, basi lazima mambo yabadilike. Sherekewa ukiwa na ufahamu ya kwamba wewe hutakiwi kuwa wa kawaida kwa sababu ndani yako ayayayaya yupo asiye ya kawaida kama vile Bethlehem. Hallelujah.
Amen.
Kwa hiyo ahadi zilitoka na
Promises came.
Nabii zilitoka. Mungu alizungumza kwa vinywa vya manabii.
God spoke through the mouth of the prophets.
Now look, tumeangalia kwenye Mathayo sura ya kwanza kuhusiana na malaika anapomtokea Mariam bikira akiwa hamjui mwanamume, lakini anaambia utabeba ujauzito. Utabeba ujauzito. Manake huu ujauzito hautokani na mwanaume wa kidunia.
That this pregnancy is not the outcome of the physical man of this world.
I want to speak something here.
Nataka kuzungumza jambo hapa.
I pray that you have to understand.
Ninakuombea kwamba uweze kuelewa.
Ujauzito ambao alibeba Mariam, aliubeba akiwa bikira, maana yake hakukutana na mwanaume.
The pregnancy that Mary carried, she carried when she was a virgin, she never met a man.
Kama hakukutana na mwanaume, maana yake hii mbegu haikuwa mbegu ya mwanaume.
If she never met a man, that this seed was not the seed of a man.
Ma la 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 la. Oh, hallelujah. Nataka nikupeleke mahali fulani hivi.
I want to take you somewhere.
Asema Bwana atawapa ishara. Tumeangalia kwenye Isaya 7:14
The Lord shall give you a sign.
kwamba bikira atachukua mimba. How bikira anachukuaje mimba? Bikira anachukuaje mimba? Bikira.
How can a virgin bear pregnancy?
Hey, what does it indicate?
Inatuonyesha nini?
Au inatupa picha gani? Au inataka itupeleke wapi?
Where does it want to take us?
Wapi?
Where?
I will tell you.
Nitawaambia.
Wapi ambapo inataka itupeleke.
Where it wants to take us.
Kitendo cha bikira kuchukua mimba, manake huu uzao haukuhusiana na mwanaume.
The act of the virgin to bear pregnancy.
Na kama huu uzao haukuhusiana na mwanaume, maana yake kuna mahali ambapo ulikuwa unalenga au ulitaka kutimiliza lile ambalo lilizungumzwa tangu mwanzo.
If this generation did not concern a man, there's a place it wanted to fulfill what was spoken since the beginning.
Where?
Wapi?
Let me bring you to Genesis.
Mwanzo.
Genesis chapter 3.
Mwanzo sura ya 3.
Mwanzo sura ya 3.
Genesis chapter 3.
Thank you, Holy Spirit. Mwanzo sura ya 3. Adam na mke wake baada ya kukosea,
Adam and his wife after going wrong,
baada ya nyoka, Ibilisi by the way, aliyemdanganya mwanamke sio nyoka, alikuwa ni Ibilisi.
after the devil who deceived the woman, it was not the snake, it was the devil, using the wisdom of the snake.
Ibilisi akitumia wisdom ya nyoka. Kwa hiyo, na ndio maana Yesu anaambia wanafunzi wake, kuweni wapole kama hua, wenye busara kama nyoka. Ha?
How are they?
Unajua nyoka ana busara sana. Ni ile watu wamempicture vibaya kutokana na namna ambavyo adui alimtumia. Unajua chochote kile kilicho kizuri, listen, hata leo hii mtu anaweza akawa mwema, akawa kind, mpole, mzuri, lakini adui akimtumia watu wanaanza kumpicture tofauti.
Yeah.
Akitumika na adui. Adui akimtumia tu katika namna ya ubaya, eneo fulani tu la ubaya, hata likiwa dogo, tayari kuna namna ya sifa inatoka machoni pa watu. Sio kwa Mungu. Sio kwa Mungu. Kwa Mungu hatubadiliki. The way God sees us is constant. Because his love never change.
Upendo wake haubadiliki.
Upendo wake haubadiliki. Ila watu wana kawaida ya kwamba wanapoona kosa kwa mtu, hata kama alikuwa mzuri kwa namna gani, then wanaanza kumtoa kasoro, then wanamshusha thamani, then wanaanza kumuona kwamba tofauti. Ndivyo ambavyo nyoka anaonekana leo kwa namna ambavyo alitumika na Ibilisi. Lakini nyoka ana busara. Iweni wenye busara kama nyoka. Wow, you see it? Sasa asingeweza kutumia kama nyoka ndo angekuwa Ibilisi, manake Yesu asingeweza kutumia mfano wa nyoka.
Asingeweza sema kuwa na busara kama nyoka, kama nyoka ndio ibilisi. Maanake nyoka sio ibilisi, ibilisi ni mwingine, ila tu alimtumia nyoka kutokana na busara zake alizokuwa nazo, the wisdom ambazo nyoka amekeri, adui aliweza kuzitumia kwa sababu alijua kwa wisdom alionayo, kwa busara alizonazo, mwanamke asingeweza kupindua. Na kweli ndicho ambacho kilitokea. Sasa baada ya kurubunika, mwanamke akala tunda, akampelekea na mume wake wakala, macho yao yakafumbuka, wakaweza kutambua sasa upande wa mabaya, wakaanza kujua oh, hili baya. Sababu mwanzo walikuwa wanajua mema tu, walikuwa hawajui mabaya. Kwa walipokula lile tunda la mti wa ujuzi wa mema na mabaya, maanake immediately automatically ujuzi ukawa umeingia wa mabaya, wakaanza kuyatambua mabaya, kitu ambacho Mungu alikuwa hataki watu wake wajue mabaya. Ndio maana Yesu Kristo alipokuja, maandiko anasema he knew no sin, hakuijua dhambi, sababu ndani yake hakuna mabaya.
Hakuijua dhambi. Because in him there was no evil.
Now look, Mwanzo sura ya 3. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 13. Tuanzie hapo mstari wa 13. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini hili ulilolifanya? Nini hili ulilolifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Manake hata mwanamke hakujua aliyemdanganya ni nani. Even today. Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba
The scripture says,
tusilipe ubaya kwa ubaya.
yeah, do not pay evil by evil.
Kwa sababu gani? Kwa sababu anayekufanyia ubaya sio yule ambaye unataka kulipa ubaya kwake.
One who does for you evil, it is not the one you want to pay evil.
Ni rahisi sana leo hii kuona kwamba fulani amenikosea, fulani amenifanyia ubaya, fulani amenitukana, fulani amenitendea hivi, fulani amenichiti, fulani amefanya hivi, lakini hatujui kwamba kitu gani kilichopo ndani ya yule mtu. Sijui kama naeleweka vizuri. The same, mwanamke hakuona kwamba aliyemdanganya ni nani, ni Ibilisi.
Adui.
Yeye akasema nyoka amenidanganya. Leo rahisi kusema Teddy amenidanganya. Rahisi kusema Samuel amenidanganya, Samuel amenitukana. Lakini ukweli ni kwamba not Samuel. Kwa sababu tunajua aliye chanzo cha mabaya ni nani, anayeyaleta mabaya ni nani. Tunajua tunapoona ubaya lazima tumpoint nani. Ibilisi ndio chanzo cha mabaya, ndiye baba wa ubaya. Kwa hiyo ili mtu afanye ubaya lazima Ibilisi aingie ndani yake. Kwa sababu Ibilisi ni roho iliyochafu, haionekani kwa macho ya damu na nyama. Kwa ndio maana watu hawawezi kumuona, kwa sababu watu wamebezi katika namna ya macho damu na nyama.
Umeona?
Watu wanatazama kwa nje. Kama wangekuwa wanatazama kama ambavyo Mungu anatazama, maandiko yanasema Mungu anatazama moyo, haangalii kama wanadamu wanavyoangalia, yeye anaangalia moyo. Basi wangeweza kujua pale ubaya unapotokea, aliyefanya ubaya exactly ni nani. Kwa hiyo hata mwanamke hakujua, akasema nyoka alinidanganya nikala, not Ibilisi. Mstari wa 14. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Kwa sababu na yeye alikubali kutumika.
So alikuwa na uwezo wa kukataa pia.
Of course. Because snake or serpent also it's a part of God's creation. And every creation they have to obey God.
Yeah.
Sio na vizuri. Kila kiumbe kinatakiwa kimtii nani? Mungu.
Mungu.
Kimsikilize Mungu. Kwa hata yeye alikuwa na uwezo. We don't know because it's a hidden agenda why he was ready to be used by.
Yeah.
Sio kwa maneno vizuri. Now hapa sasa let me open your eyes.
Okay.
Who God is speaking to?
Mungu anazungumza na nani?
Kuja la basanta lavia. Okay. La basanto ragosh kalavazia. Kuna part ambayo God is speaking to the devil.
From this scene now.
Yes. Kwa nini? Kwa sababu yes, from this area God is speaking to the devil because at that time, because snake has allowed it to be used by the devil, it means has seated on the place of the devil.
Yes.
It means God, when he was spoke to the snake, it means he was speaking to the devil.
To the devil.
Sijui kama unanielewa vizuri.
Yeah.
Kwa sababu ndani yake adui alikuwa amekaa.
Yeah.
Unanielewa vizuri?
Yes, Prophet of God.
Kuna mahali nataka kila watu wapajue vizuri sana hapa. Now look, mstari wa 15. Mungu anasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke. Asema nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke. Now this part, child of God, listen. This part,
Sehemu
I'm preaching this, I'm speaking this, and I feel the power of God. This part is very important.
hii ni ya muhimu sana.
Because when we are going to celebrate Christmas,
Tunaposherehekea Christmas, ahadi inaanzia hapa.
the promise here is begin. Promise begin here. Listen.
Ahadi inaanzia hapa.
Mungu anasema, nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke. You see? Cha kwanza, uadui kati yako na huyo mwanamke. Now, kuna uadui kati ya mwanamke na adui. Si yuko unanielewa vizuri? Okay, let me nikuulize swali.
Yes.
Je, leo hii nyoka anawagonga wanawake tupu?
Yes, Prophet of God. Hapana.
Si anagonga wote?
Yes.
Wanawake, wanaume, watoto.
Yeah.
Manake hapa sio nyoka sasa.
It was the devil.
Do you understand?
Yes.
Do you understand?
Yes, Prophet of God.
It was the devil.
Yeah.
Now, look. Asema nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke. Na sio wewe tu. Then anaendelea sema na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utauponda kisigino. Maana sema there is a generation, there is a descendant from the woman.
Kuna uzao kutoka kwa mwanamke,
No, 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 listen. Not from Adam and Eve.
sio kutoka kwa Adam na Eva.
Sio kutoka kwa Adam na Eva. No, no, no. From a woman.
Kutoka kwa mwanamke.
Mungu anasema uzao wa mwanamke, sio uzao wa Adam na mwanamke.
Adam and Eve.
Anasema uzao wa mwanamke.
Yeah.
Kwa sababu kuna uzao, kutakuwa na uadui kati ya uzao wa mwanamke na uzao wa nyoka ambaye ni nani?
Nyoka.
Devil. Sio kama unanielewa vizuri.
Yes, Prophet of God.
Then anasema huu utakuponda kisigino, huu manake swala la kuponda kichwa cha adui haukuwa kwa mwanamke, ulikuwa katika uzao wa mwanamke. Manake uzao wa mwanamke ndio ambao umelibeba jukumu au dhamana ya kuja kuponda kichwa cha nani? Now you get it.
Yeah.
Anasema na kati ya uzao wako na uzao wake, na huo nini? Huo uzao. Huo uzao, huo uzao utaponda kichwa cha adui na wewe utaponda kisigino. Kumbuka hapa anamwambia nyoka kwamba uzao wake mwanamke, kwamba kuna uzao huyu mwanamke, kuna uzao utakuja kupitia mwanamke.
Yeah. There's a promise is coming.
I wish like I have to go somewhere.
Wow.
Asema kuna uzao, anamwambia nyoka, maana anamwambia Ibilisi sasa, kuna uzao unakuja kupitia mwanamke.
Wow. Yeah.
Nitakurudisha kwa bikira.
Uh-huh.
Nitakupeleka kwa bikira. Sijui kama unanielewa. Anasema kuna uzao wa mwanamke, sio mwanamke na mwanaume, no. Uzao wa mwanamke
Wow.
utakuja kukuponda kichwa.
Kichwa.
Kuna tofauti ya huyu kugongwa kisigino na huyu kupondwa kichwa. Huyu wa kisigino manake ni swala la temporary.
Okay.
Lakini leo hii mtu ambaye anaumia mguu anaweza kusurvive kuendelea kuishi.
Yeah.
Lakini anayeumia kichwa, mtu akikanyagwa, tairi likipita kwenye mguu wa mtu, mtu still ataendelea kuishi.
Yes.
Lakini tairi likipita kwenye kichwa, there is no way huyu mtu kuishi.
Yeah.
Sijui kama unanielewa vizuri.
Yes, Prophet.
Maana yake anasema, okay, huu uzao wa nyoka huu utasababisha, kuna madhara utasababisha katika uzao wa mwanamke. Lakini utakuwa sio wa moja kwa moja.
Sio kudumu.
It will be temporary.
Yeah.
Lakini madhara ambayo huu uzao wa mwanamke utasababisha itakuwa permanent. Come on.
Wow.
Kabaya suvala maagradas kedira. Sasa huu uzao ndio hapa ambapo tumesoma kwenye Mathayo ile sura ya kwanza, mwanamke bikira, kwamba how come mwanamke bikira abebe ujauzito? Kwa sababu the promise Ilikuwa ni kwamba uzao utoke kwa mwanamke.
Ah.
Kwa maana yake kuanzia mwanzo tunaanza kuona, tunatambulishwa kwamba Christmas inakuja.
Yeah.
Tunatambulishwa kwamba atazaliwa, kuna uzao, kuna mtu atazaliwa ambaye atakuja kutokomeza kazi ya Ibilisi. Maandiko anasema kwa sababu hii mwana wa Mungu amedhihirishwa ili aziharibu kazi za Ibilisi.
Wow.
Waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 mstari wa 8 inasema, sura ya 4 mstari wa 8, ili aziharibu kazi za Ibilisi. Maanake mwenye jukumu sasa la kuziharibu kazi za Ibilisi alikuwa ni huu uzao wa mwanamke ambaye ni nani? Kristo Yesu. Hallelujah.
Amen.
Maanake from the Genesis we begin to see the prophecy.
Tangu mwanzo
We begin to see the promise of the coming of Jesus, the coming of Messiah.
tunaanza kuiona ahadi ya ujio wa Yesu Kristo, ujio wa Messiah.
Wow. We begin to see Christmas from Genesis.
Tunaanza kuiona Christmas kutokea mwanzo.
Yes, kuanzia mwanzo. Kwa hiyo Moses alipata kujua kwamba kuna uzao. Na ndio maana ukichunguza alizungumza vitu vingi. Okay, kwa mfano ukisoma Kumbukumbu la Torati sura ya 18 mstari wa 15, Musa anasema Bwana Mungu atawainulieni nabii miongoni mwenu mfano wangu mimi, msikilizeni yeye.
Yeah.
Yeyote ambaye hatalitii neno lake huyo nabii, hilo neno litatakwa kutoka kwake. Maana alikuwa anamzungumzia Yesu. Sio unanielewa?
Yes, Prophet of God.
Alikuwa anamzungumzia Yesu. Wow. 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 Hallelujah. Kwa hiyo baada ya kosa kutokea tu, Christmas inatangazwa.
Amen.
Ahadi inatoka kwamba una uzao unakuja ambao utakuja kumponda kichwa Ibilisi. Maanake utakuja kutokomeza, utakuja kuhakikisha ya kwamba Ibilisi hana tena nguvu. Ndio maana huyu now look, huyu mwenye uzao, huyu ambaye ahadi ya uzao ilitoka, ambaye amekuja kuitimiliza, then anatuambia kwenye Luka sura ya 10 mstari wa 19 kwamba nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka.
Okay.
Aya. Mayarabazondoria kraskajala. Nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu. Why? Kwa sababu tayari mimi nimeshafanya. Kwa kama nimeshafanya, you are my generation.
Wow.
You are my generation. You are the descendant.
Nyinyi ni uzao wangu.
Sisi uzao wa nani? Wa mwanamke. Kwa we are among the descendants from the woman.
Sisi ni moja ya uzao kutoka kwa yule mwanamke.
Yes. Kwa kwanza ni Yesu,
The first was Jesus Christ, and then we followed.
sisi tunafuata. Tunaposoma Zaburi ya 91, yeye aketie mahali pa siri pake Mwenyezi atakaa katika uvuli wake Mwenyezi na nini na nini. Then maandiko yanaposema ya kwamba okay. Thank you Holy Spirit. Zaburi
Psalms
liba hasuva la haske la vieloskedo maharu deluja halavande likaruba jandelia rakuja valamangre de Jehovah la haste. Thank you Lord Jesus. Lekuja lava santoria shelavehaske lava. Oh hallelujah. Lika raba jandelika de lavoja lava zelava. Zaburi ya 91. Look, Zaburi ya 91.
91,
Mstari wa 10 na kuendelea.
verse 10.
Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako, kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Kumbuka hii scripture adui aliitumia alipomwambia Yesu, alipompeleka juu kwa kina cha hekalu, akamwambia jitupe chini, maana imeandikwa atakuagizia malaika zake wakulinde.
Yeah.
You see, in every scripture we see Jesus.
Yeah.
We see it, eh?
Yes.
Okay. Asema mikononi mwao watakuchukua usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Now mstari wa 13. Mstari wa 13. Utawakanyaga simba na nyoka. The generation. Uzao. Utawakanyaga simba na nyoka, mwana simba na joka utawaseta kwa miguu.
Miguu.
Kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka palipo juu. Nani aliyewekwa sehemu ya juu kama sio Yesu?
Jesus Christ.
Maandiko anasema katika Wafilipi sura ya 2 ya kwamba baada ya kumfufua alimweka juu sana. Amewekwa mahali pa juu sana ambapo amekirimiwa pia jina lipitalo majina yote, na kwa jina hilo kila goti linapigwa na kila ulimi unakiria kwamba Yesu ni Bwana. So maanake hapa anazungumziwa Yesu. Asema kwa kuwa amekaza kunipenda. Maanake Mungu anasema kwa kuwa mwanangu ameendelea kunipenda, asema nitamwokoa na kumweka palipo juu kwa kuwa amenijua jina langu.
Yeah.
Ni Yesu ambaye alisema, Baba, jina ulilonipa nimewapa wao.
Wow.
Wa kwanza kulijua jina la Mungu alikuwa ni YESU KRISTO. Ndiye ambaye amekuja kututambulisha jina la Mungu. Come on. Anasema ataniita nami nitamuitikia. Wow. Hehe. Nitakuwa pamoja naye taabuni, pale ambapo sasa ibilisi atamgonga kisigino. Sijui kama unanielewa.
Yes.
Uzao huu sharti ugongwe kisigino, ndio maana ilibidi aende kaburini kwa muda ilikuwa. Anasema nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamuokoa na kumtukuza. Maanake baada ya hapo nitamtukuza. Kwa siku nyingi nitamshibisha nami nitamuonyesha wokovu wangu. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen. Amen.
What a love.
Upendo wa namna gani?
Kwa hiyo uzao ambao uliahidiwa kwa mwanamke kwenye Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15 ni YESU KRISTO. Ni YESU KRISTO. Kwa hiyo Christmas maanake tunasherehekea utimilifu wa ahadi za Mungu juu ya mkombozi.
Yeah, we are celebrating the fulfillment of the promise of God upon the Savior.
Yes. Yes. Yale ambayo yalinenwa, yalizungumzwa, yaliahidiwa, manake now they have come to pass.
What was spoken was promised. Sasa amekuja kutimia.
Yes. That's why we celebrate. The King is born.
Ndio maana tunasherehekea mfalme amezaliwa.
Yes. Yes. Anasema kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
And to us a son is born.
Isaya sura ya 9 mstari wa 6. Tumepewa mtoto mwanamume na uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake. Uweza wa kifalme. Wow. Naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Bwana mwenye nguvu, Mfalme wa milele. Ai. Mfalme wa amani, Everlasting Father, Baba wa milele. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Hallelujah. So that is how the birth of Jesus Christ, which is today we call Christmas,
Hivi ndivyo ambavyo kuzaliwa kwa YESU KRISTO, leo hii tunaita Christmas,
was spoken
ulizungumzwa
and it has come to pass.
na umetimia.
Kila ambacho Yesu alikifanya
Whatsoever Jesus did,
kilikuwa kimeshazungumza. Ndio maana anazungumza kwenye maandiko. Ukisoma Luka pia sura ya 24 kuanzia mstari wa 44 anasema ya kwamba ilinipasa yote yatimie niliyoandikiwa katika Torati na manabii. Yesu anazungumza maneno hayo. Kwa hiyo kuzaliwa kwake kulizungumzwa tangu mwanzo, kufa kwake kulizungumzwa. Yes, kwa sababu tunaangalia kuzaliwa, maybe wakati wa Pasaka tukaangalia ahadi ambazo pia zilizungumzwa kuhusiana na kufa kwake. Lakini leo tumeangalia kuhusiana na kuzaliwa kwake, kwamba kulizungumzwa kwamba atazaliwa na kweli alizaliwa. Today sio kwamba anazaliwa kesho kutwa hiyo Jumatano, no, alishazaliwa. Kwa hiyo tunasherehekea kwamba ni tendo ambalo tayari lilishafanyika na lilileta matokeo. Kwa hiyo leo hii ni muhimu sana ukaangalia zaidi sana matokeo ya kuja kwake yalikuwa ni yapi. Kuna faida gani kwa yeye kuja kwake? Umepata faida gani?
yeah, what benefit have you gotten?
Maisha yako yamebadilika vipi kwa Yesu, kuzaliwa kwake Yesu?
How has your life changed for the birth of Jesus Christ?
Kumeleta matokeo gani kwenye maisha yako? Kwa hayo, hivyo ndio vitu ambavyo tunapokwenda kusherehekea Christmas, jaribu kujiuliza, jaribu kutafakari, uone ya kwamba kuna impact gani kwenye maisha yako unaposherehekea kuzaliwa kwake YESU KRISTO.
What results has it brought in your life?
Kwa somo hili umebarikiwa. Thank you.
Amen.
Oh. Oh.
Thank you, Prophet of God.
Thank you too.
Kitu.
I'm still in, let me say, in awe of God on this Genesis chapter 3.
Yes. Genesis.
Yes. It has really, yani sijawahi kutafakari hivi ambavyo umetupa tafakari mpya leo na mafunuo mapya leo kwamba this is where now the promise of the birth of Jesus Christ begins.
Okay.
Yani we just used to read kwamba Mungu alivyosema, "I'll put an enmity between you and the woman." Yani it was just ile kwamba most of us knew now it was the devil and we women, women matters now. Yeah, we never knew if there's something very deep here concerning Jesus Christ.
Okay. Sorry na kukatisha. Unajua ukisoma alika la mongla zuvla haskla vida jalevadie solehabalika tola vali hinkla zuvadiate. Ukisoma katika Ufunuo somewhere mahali fulani inazungumzia kuhusiana na mwanamke ambaye ilibidi akimbilie nyikani kwa sababu adui alikuwa anatafuta kumuua mtoto. Yeah. Maybe we can have a time for that. We can dig it. But yote haya yalikuwa na portray Christ.
Yeah.
Sababu kwenye Biblia unapozungumziwa mwanamke anazungumziwa Jerusalem. Sio vizuri kwa sababu ndiko ambako ametokea yeye, ndiko ambako amezaliwa. Si uko unanielewa vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo ni inahitaji Roho wa Mungu kuweza kukufunulia au kukufundisha vilivyofichwa, na ndio maana issue sio kusoma tu juu kwa juu labda la, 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 la.
Yeah.
Kuna watu wanasoma kama vile wanasoma gazeti. No, hapana. Baada ya kusoma lazima uweze kutafakari na kuweza kujua, okay, kuna nini ambacho kipo katika hichi ambacho ninakisoma. You need to hear the voice. Always I like to say this, that in every scripture you need to hear the voice.
Yeah.
You need to hear the voice. What is the voice? Revelation, it is the voice. You must receive some revelations concerning of what you are reading. Na scripture moja unaposoma ya Biblia inaweza ikakupa revelation zaidi ya 1000.
Yeah.
Umeona? Thousands of revelations on one scripture. Kwa hiyo neno la Mungu ni pana sana. Na still kuna vitu vingi sana ambavyo bado tunahitaji kuvijua ambavyo vipo kwenye neno. Kwa hiyo day after day we're getting to know them. Yeah, endelea.
Yeah, thank you, Prophet of God.
Amen.
Yeah, kwa hiyo ni for me it has been something surprising for me today.
Okay.
Yeah, nilikuwa najua tu kwamba uzao wa YESU KRISTO ulianzia pale kwenye Mathayo wakati malaika anamtokea Mariam. There is where of course most of people, I know most of people wanafahamu tu kuhusiana na hiyo. Lakini kuanzia hii ya huku Genesis, since the beginning, this has been very, very profound.
You need to see scripture. I've said it earlier that when you grow, you begin to see Jesus in every yes scripture.
Every scripture.
Okay, mfano kwa habari ya Isaka. Don't know, can I speak it now what? Kwa habari ya Isaka na Rebeka. Ina symbolize kuhusiana na Kristo na kanisa pia.
Okay.
Sio kama unaelewa vizuri.
Yes, Prophet.
Yes, ina symbolize kwa habari ya Kristo na kanisa. Namna ambavyo Isaka alikwenda kumposa Rebeka na sio yeye. Okay. Ibrahim alipoona kwamba this is right moment, right time, ilibidi amtume mfanyakazi wake anayemwamini kwa ajili ya kwenda kumposea mwanaye Isaka. Umeelewa vizuri?
Yeah.
Mke. Sasa ukichunguza vyote Ibrahim kuna kitu ana portray, kuna namna anamaanisha huyu aliyetumwa, kuna namna anamaanisha.
Huyu aliyebaki huku aliletewa mke kuna namna inamaanisha. Na huyu mke pia kuna namna inamaanisha. Ibrahimu anasimama kama Mungu. Umeona vizuri? Baada ya Kristo Yesu kumaliza kazi, ameenda kustarehe.
Yeah.
Sio yeye ambaye no, yeye anatakiwa aletewe kanisa. Analetewa kanisa na nani? Na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye ambaye anawaconvert watu. Sio maneno mazuri, anawaconvert alafu anawaleta kwa nani?
Yes.
Kwa Kristo. Kwa Kristo Isaka, yule aliyetumwa kwenda kumposa Rebeka, the Holy Spirit, then Rebecca is the church.
Wow.
So you see, in every place from the Genesis, we see Jesus, we see Jesus, we see Jesus. Kwa hiyo, in another time we shall speak deeply concerning that. Lakini ni muhimu sana sababu this world, Jesus is the world. Kabla hajaja alikuwa neno mbinguni.
Yeah.
Kwa akavaa mwili akaja. Kwa the word is Jesus. Kwa ni muhimu sana, ni muhimu sana. Ndiyo, endelea.
Yeah. Thank you, Prophet. Thank you.
Yes, kuna swali, you're welcome. Ya, kama tayari, okay. Na ruhusu pia prayer request zitumwe. Thank you, Lord. Prayer request zitumwe. In case you want to call, you can call now. Thank you, Holy Spirit.
Yeah, kama alivyozungumza mtu wa Mungu, sasa ni wakati unaweza ukapiga simu ikiwa unahitaji lolote kutoka kwa Mungu wa Prophet Simon, basi unaweza ukapiga simu, au kama una ombi unaweza ukatuma comment yako, unaweza ukatuma ujumbe wako, na hakika Roho wa Mungu atakuhudumia kupitia mtu wa Mungu hapa Prophet Simon. Yuko tayari kukusikia, yuko tayari kukuhudumia kwa msaada wa Roho Mtakatifu. We had some few members, man of God, from YouTube.
Okay.
Yeah, Charisma Joseph says, thank you, Holy Spirit. I connect myself and my family as well to this wonderful service in Jesus' name.
Amen.
He keeps on saying, teach my Father, hear you well.
Okay.
Amen, my Father. Thank you so much, my Father. May your God give me the grace to be there.
Oh, on Christmas, eh?
Yeah.
And I'll be glad to see you. I'll be happy. See you. Yes. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Wonderful God. Wonderful God. Wonderful God. So Christmas is really. Christmas is really.
Yeah, Christmas ni halisia.
Yeah, Christmas ni halisia kabisa. Yesu kweli alizaliwa. Mwokozi alizaliwa. Mwana wa Mungu alizaliwa. Sasa unajua kuna watu ambao hawaamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa ishara ilitoka, mwanamke bikira akachukua mimba pasipo kukutana na mwanaume. Bado huamini kwamba huyu ni mwana wa Mungu.
There are those who don't celebrate Christmas as well.
Na wengine pia, this is an alert. Eh? I think from way back, I remember even my father, Prophet Joseph, I salute his God. He taught us. And every season of Christmas, when we were celebrating Christmas, he liked to speak about this. People are, they are putting X instead of Christ Mass.
Yes. Yeah.
They are putting X Mass. Na watu wengi, many people, they are okay with it. They don't understand. They take it at is it.
Yeah, wanachukulia tu
Yes, they use it, they send to their fellows. Wanatuma, wanatumiana, unakuta yani mtu sijui anaona kwamba ile ni labda kuokoa muda na nguvu, uvivu wa kuandika.
uvivu wa kuandika.
Anaandika X alafu anaandika masikia heri ya Xmas, heri ya Christmas. Sasa mara nyingi tumekuwa tukiambiana na kuelekezana kwamba sio sahihi, sababu waanzilishi wa hiyo Xmas ni Illuminati na Freemasons. Manake ni devil. Kwa nini? Manake wanapo X, manake Palipo na X manake hakuna.
Yeah, hakuna.
Hakuna. Kwa manake X manake hakuna Yes, hakuna Christmas, hakuna kuzaliwa kwa Yesu.
Christmas.
Kwa wao wanapinga kwamba Yesu hakuzaliwa. Ndio maana wameweka ile Xmas. Kwa sasa wewe ukiichukua ukizani kwamba ni mtindo tu au la kwamba imefupishwa, maanake na wewe unaungana nao kusema kwamba hakuna Christmas. Unasherehekea Christmas lakini haujui kwamba unasema hakuna Christmas. Kwa hiyo usiandike Xmas, andika full Christmas.
Yeah.
Ndio inaleta maana. Lakini ukiandika Xmas, maana na wewe umeungana na grupu la watu ambao wanasema hakuna Christmas, hakuna kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Na kama hakuna kuzaliwa kwa Yesu Kristo, maana hakuna wokovu. Umeelewa vizuri?
Yeah.
Yeah, kwamba kama hakuna kuzaliwa, kwa sababu siku ya Christmas Yesu alipozaliwa ndio upendo umezaliwa, ndio wokovu umezaliwa, ndio umilele umezaliwa siku hiyo. Kwa maana yake unapoweka X, maana yake unapinga yote, ndio uzima ulizaliwa, ndio afya njema ilizaliwa. Kwa ukiweka X, maana yake unapinga, unasema, unaungana nao kusema hakuna kitu kama hicho. Kwa usiandike Xmas, andika full Christmas. Christmas. Yes. Kama nilivyosema awali, Christmas Jumatano inayokuja tutasherehekea hapo kwa nyumba ya Mungu. Kwa hiyo karibu ndugu, jamaa, rafiki, jirani, wote wote tunawakaribisha siku ya Jumatano, free of charge. Usizani ya kwamba labda kuna kitu utalipia. No, no, no. Njoo ule, njoo unywe, njoo usherekee, njoo ucheze, ufurahi, free of charge. Mungu amefanya kwa ajili yako. Karibu sana. Karibu sana Jumatano.
Amen.
Yes, tukiwa tunamalizia Teddy, lolote lolote. Yes, Eli, karibu.
Someone has a question.
Prophet of God na mheshimu Mungu wako.
Mungu wangu aheshimiwe. Linema, karibu.
Swali langu ni kwamba kwa nini tunasherehekea Christmas tarehe 25?
Kwa nini tunasherehekea Christmas tarehe 25?
25. Yes.
Okay. Okay. Swala Lineema, kwa nini tunasherehekea Christmas tarehe 25? Kwa nini tunasherehekea Christmas? Sina uhakika sana juu ya hilo, na wala wewe lisikupe mkanganyo au lisikupe ukakasi, kwa sababu kuna mwingine anaweza kusema tarehe 20. Na by the way, kuna mjadala huko duniani wa kwamba sio 25, kwamba Yesu hakuzaliwa tarehe 25. Sasa hii imewekwa katika namna ya kuwaguide wale ambao wanamwamini Kristo, wanaamini katika Kristo, siku maalum kwa ajili ya kukumbuka kule kuzaliwa. Sijui kama umenielewa, lakini sio kwamba kwa sababu labda alizaliwa tarehe 25, hakuna mwenye kuthibitisha hilo. Hata mimi mwenyewe siwezi kuthibitisha kwamba alizaliwa tarehe 25. Sasa kwa nini tunasherehekea tarehe 25? Kwa sababu iliamuliwa hivyo kwa wale ambao wametutangulia. Umeelewa vizuri? Kwa wale ambao wametutangulia waliona kwamba kuifanya kuwa tarehe 25, kuisherehekea kwa pamoja ikawa ni vizuri zaidi, ndio maana tunasherehekea tarehe 25. Lakini sio kusema kwamba alizaliwa tarehe 25. Hakuna ambaye, kwa sababu ni miaka 2000 na iliyopita huko. Kwa hakuna ambaye, kila mmoja anasema huyu anasema alizaliwa tarehe fulani, huyu anasema tarehe fulani. Lakini lengo la tarehe 25 ni kwa sababu ya kufanya watu wote waungane na kuwa kitu kimoja katika kusherehekea siku ya kuzaliwa Yesu Kristo. Lakini sio rasmi kwamba alizaliwa tarehe 25. Tarehe 25 ni kama vile Mungu alivyosema ya kwamba ukisoma kitabu cha Walawi Mungu anawapa maelekezo, anaweza ambia kwamba mtaifanya siku hii, zile sikukuu zote zile ambazo sikukuu ya vibanda, siku ya Pentekoste, sikukuu ya Sabato, sikukuu ya nini, anasema mtaifanya siku hii kuwa ni siku ya kukumbukwa vizazi na vizazi. Kwa kila ifikapo muda fulani mtakuwa mnifanya hivi kwa ajili ya kumbukizi ya kwamba mimi niliwaokoa. Sijui kama umeelewa. Kwa hiyo kwa nini tarehe 25? Ni kwa sababu ilipangwa hivyo na ipo hivyo tangia wakati huo watu wanasherehekea tarehe 25, lakini sio kwamba kusema kwamba Yesu alizaliwa tarehe 25. Nobody can prove that. Sawa? Swali lingine? Swali lingine?
There's a question from YouTube, man of God.
Yes.
Charisma Joseph says, ishara ilitoka. Baba, nina swali.
Karibu.
Je, ni sahihi kwa muda tulionao sasa kipindi hiki cha Agano Jipya kumsihi Mungu akupe ishara juu ya jambo fulani ambalo nalihitaji na kumsihi Mungu?
Okay. Of course sio dhambi. Sio dhambi. Okay. Sio dhambi, ingawa kwa mtu ambaye ni mwana wa Mungu akategemea katika ishara. Ukitegemea katika ishara wakati mwingine unaweza ukajitega. Kwa nini? Kwa sababu leo hii okay. Kwa wao nakumbuka okay, mfano mtu kama Gideon pia. Gideon Mungu alipotuma malaika kwa ajili ya kuzungumza naye kwa habari za kuzaliwa Samson, Gideon pia alitaka ishara kwa malaika. Na malaika alifanya ile ishara. Lakini kwa wao, kwa sababu ilikuwa ni kipindi ambacho walikuwa hawana roho wa Mungu. Leo hii sisi tunaye, nimesema sio dhambi kutaka ishara, sio dhambi. Sio dhambi. Lakini hizi ni mara nyingi sana kwa wale ambao ni non-believers. Unajua, when miracle happens,
Muujiza unapotokea,
lengo ni kumfanya asiyeamini aamini. Au ishara inapotokea, lengo ni kuwafanya wasioamini waamini. Ndio lengo la ishara. Ndio lengo la miujiza. Kwamba yanapotokea kuwafanya wale ambao waamini wafanye nini? Waamini kwamba oh, Mungu yupo. Ah, kumbe huyu ni Mungu. Sasa kwetu sisi ambao ni wana wa Mungu ambao tumezaliwa tayari na Mungu, tunaye ambaye anatuongoza. Maana hatuhitaji ishara kujua kwamba hapa Mungu umefanya hivi au hivi. No, tunamhitaji Roho wa Mungu ambaye tayari tunaye, ambaye anazungumza, ambaye ana witness ndani yetu. Kwa hiyo Yesu, unaweza ukataka ishara, lakini ukitegemea ishara unaweza pia ukaingia katika mtego adui akatumia hiyo namna. Kama you are not matured enough, kama haujakuwa vya kutosha, adui pia akatumia eneo hilo na ukajikuta una badala ya kuwa sahihi ukajikuta unakuwa wrong. Sababu inaweza ikatoka ishara, wasema nimeona ishara, na wapo wengi ambao wanategeka hilo eneo. Unakuta mtu asema okay, natafuta mke, naenda kukaa njia panda, alafu Mungu nataka ishara, atakayepita saa 3 kamili huyo ndio awe wangu. Alafu saa 3 kamili anapita devil. Mungu nataka ishara kwamba naenda kusimama mahali fulani, alafu atakaye kuja amevaa gauni lekundu, alafu nikasalimiana naye, nikiona hiyo ishara huyo atakuwa mke wangu. Alafu devil anajua naye akamleta mdada akamvalisha gauni jekundu, alafu saa 3 kamili akaja akasalimiana na wewe. Si umetegemea ishara? Imekuja ishara, lakini ishara sio kutoka kwa Mungu, ishara imetoka kwa mjinga. Na kwa sababu wewe umebezi kwenye ishara, hujabezi kwenye witness the Holy Spirit ndani yako, tayari unaingia mkenge. Unaoa jini badala ya kuoa mwanamke kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo kwa nyakati zetu sisi ni bora sana kumtegemea Roho Mtakatifu na sio kutegemea ishara. Asante sana mwinjilisti. Swali lingine?
Prophet of God.
Yes, Elinema, karibu.
Nina swali jingine.
Karibu.
Yes, tunasherehekea Christmas dunia nzima.
Yes. Yes.
Wanaomjua Mungu na wasiomjua Mungu. Je, ndani ya wokovu au wale ambao wako nje ya wokovu inawasaidia nini kwao?
Yes. Ndani ya wokovu.
Yes, sisi tunajua kwamba tunasherehekea kitu fulani, lakini tunakuwa kwamba ni kuzaliwa kwake Yesu Kristo kuja duniani. Lakini kuna wale ambao hawajamkiri Kristo. Je, faida gani wanazipata wale ambao wako nje ya wokovu?
Kwa ambao wako nje ya wokovu. By the way, kusherekea tu kama kusherekea sio kwa sababu ya faida, no, ni kwa sababu ya kuthibitisha. Unajua tunasherehekea, kwa nini tunasherehekea? Tunasherehekea kwamba tunathibitisha, tunakiri kwamba kweli hili jambo lilifanyika. Kwa tunasherehekea sio kwa ajili ya kupata faida, no, tunasherehekea kwa ajili ya kuthibitisha. Faida hatuipati kwa kusherehekea Christmas. Faida tunapata pale tunapompokea yeye ambaye alizaliwa kupitia Christmas. Hapo ndo kuna faida. Kwa maana yake wale ambao hawapo ndani ya Kristo hawapati faida yoyote kwa kusherehekea Christmas. Zaidi sana wanaungana kwa kukiri kwamba Yesu alizaliwa pasipo wao kujua. Kwa sababu kusherehekea ni kuthibitisha kwamba Yesu alizaliwa. Kwa hiyo ndio maana hata swali lako kwamba kuhusiana na tarehe 25 hakuna mwenye uhakika, na hata ukichunguza, ukifanya uchunguzi utaona wapo watu ambao wanasema Yesu hakuzaliwa tarehe 25. Lakini what matter? Kitu gani cha msingi zaidi? Kitu cha msingi ni pale kusema Yesu alizaliwa. Hilo ndo la msingi sana, kwa sababu wapo ambao wanapinga kwamba Yesu hakufanya nini? Hakuzaliwa. Mesia hakuzaliwa. Kwa kwetu sisi kusema Yesu alizaliwa ndio maana tunasherehekea Yesu alizaliwa, na sio kuzaliwa tu, aliishi, akafa, akafufuka. Hilo ni swala kubwa sana. Kwa mwingine ambaye hayupo ndani ya wokovu akasherehekea, maanake anaungana na sisi katika kukiri kwamba Yesu alikuja, Mungu alikuja. Kwa anakiri hata kama pembeni akienda kusema kwamba hakuna Mungu, hakuna Yesu, Yesu sio Mungu, lakini akisherehekea Christmas maanake amekubali kwamba Mungu alizaliwa. Kwa sio faida, bali ni uthibitisho wa kwamba Mungu alizaliwa, Yesu Kristo alizaliwa. Yes. Swali lingine? Ni sawa sawa na okay, ni sawa sawa na mtu kusema kwamba okay, Yesu sio Mungu, hakuna na sio kweli, alafu ukikutana naye anakuambia Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo manake asifiwe kwa lipi? Sababu tunaposema Bwana asifiwe kwa yale aliyoyafanya, yani yale aliyofanya ndio ambayo yanaleta sifa kwake yeye. Tunasema Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu Bwana Yesu alizaliwa, Bwana Yesu aliishi, Bwana Yesu alikufa, alafu akafufuka. Kuna mambo ambayo ameyafanya hakuna ambaye ameyafanya katika hii dunia. Ndio maana tunampa sifa. Kwa hiyo kuna mwingine anaweza kusema Bwana Yesu asifiwe ile, alafu pembeni anasema hakuna kitu bwana, sio kweli, lakini anakuja kukuambia Bwana Yesu asifiwe. Maana anaungana na wewe kusema kwamba yes, Yesu Kristo kweli alikufa akafufuka, ila yeye hajui kama anasema hivyo. Yeyote ambaye anasherehekea Christmas anasherehekea wokovu.
But the whole world is celebrating now.
The whole world celebrating now, it means they're celebrating salvation.
Yeah.
Wanasherehekea wokovu kwa sababu hakuna wokovu pasipo Christmas.
Yeah.
Kwa sababu wokovu ndio unazaliwa. Christmas ni wokovu unazaliwa. Kwa hiyo yeyote ambaye anasherehekea Christmas maana yake anasherehekea wokovu, anasherehekea salvation. So the whole world they're celebrating salvation. Ingawa hawafahamu au wanapinga, hawataki.
Hawafahamu.
Swali lingine? Yes. Let me wish you a Merry Christmas. Let me wish you Merry Christmas and a Happy New Year. Yes.
I wish you a wonderful Merry Christmas and a Happy New Year. All of you, all of you, all of you, all of you. Na ninakuombea kwamba Christmas hii, tunaposherehekea Christmas hii, basi YESU KRISTO alipokuja dunia haikubaki kama ilivyokuwa. YESU KRISTO alipozaliwa kwenye dunia, alipokuja tu duniani, system ya dunia zilibadilika, mambo yalibadilika. Maanake unaposherehekea Christmas hii, kumbukizi ya kuzaliwa kwa Yesu, kisibaki chochote kilicho cha kawaida kwenye maisha yako.
Amen.
Maanake maisha yabadilike. Hivyo ninakuombea mabadiliko kwenye maisha yako.
Amen.
I pray for the advancement in your life.
Amen.
Yes, Mungu akupeleke katika levels nyingine za kimaisha.
Amen.
Uende katika madaraja mengine, upande madaraja mengine ya kimaisha.
Amen.
Christmas hii iende kuwa ni chanzo cha mafanikio, ustawi, afya njema, uzima, mpenyo katika kila eneo la maisha yako.
Amen.
Unaposherehekea Christmas hii ikawa ni mwanzo wa mambo makubwa kuweza kutokea kwenye maisha yako.
Amen.
Christmas ni utimilisho wa ahadi za Mungu kwamba atakuja kuzaliwa Mwokozi, Mesia. Hivyo basi, kama ahadi ya Mungu ya Mesia na kuzaliwa kwake mkombozi imetimilika, kila ahadi juu ya maisha yako ikapate kutimilika.
Amen.
Kama Mungu aishivyo, ahadi yoyote ambayo inazungumza juu ya maisha yako, inazungumza juu yako wewe, na ukapata kusema ya kwamba hapa andiko hili linasema juu yangu mimi, hili andiko linazungumza juu ya maisha yangu, basi andiko hili likapate kutimilika katika jina la YESU KRISTO wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai.
Amen.
Have a wonderful, prosperous Merry Christmas and Happy New Year.
Amen.
Yes, and Happy New Year. Long time ago in Bethlehem, so Holy Bible says, Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. Long time ago in Bethlehem, so Holy Bible says, Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. Hark now, hear the angels sing, the King was born today. The man will live forevermore because of Christmas Day. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas. I wanna wish you a Merry Christmas from the bottom of my heart. Merry Christmas and a Happy New Year. Na naamuru mpenyo ukujilie, mpenyo wa kila namna.
Amen.
Mpenyo wa kifedha, mpenyo wa mafanikio, mpenyo katika ndoa, mpenyo katika masomo, mpenyo kwenye biashara, kila eneo lipokee mpenyo kwa jina la YESU KRISTO wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Christmas is all about good news.
Amen.
And still we are in the month of good news and wonders.
Oh yes.
I pray that good news and wonders will abide with you.
Amen.
The good news will follow you.
Amen.
The wonders will follow you in the name of Jesus.
Amen.
Good news and wonders will happen to your life.
Amen.
Will happen to your career.
Amen.
In the name of Jesus Christ, the Son of living God.
Amen.
Let love be born and shining in your heart.
Amen.
In the name of Jesus.
Amen.
Kila namna ya huzuni, kila namna ya kukosa amani, kila namna ya ubaya ndani ya moyo wako, because of this Christmas, may your heart be made new.
Amen.
In the name of Jesus. Moyo wako ufanywe upya kupitia Christmas hii.
Amen.
Upendo uzaliwe ndani ya moyo wako.
Amen.
Hasira, vinyongo, makasiriko, chuki, wivu, mambo ya zamani yasikae tena katika moyo wako.
Amen.
Katika jina la YESU KRISTO wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai.
Amen.